Timu mbili. Timu ya kwanza ni ya serikali, ya wataalamu wa serikali kwa ajili ya kutengeneza muundo wa TASAF awamu ya tatu sehemu ya pili. Lakini timu nyingine ni ya washirika wa maendeleo. Wao wanafanya tathmini ya miezi 6 tu, lakini sisi tunafanya tathmini ya miaka 5. Ndio tofauti yetu. Wao wanafanya tathmini ya kawaida tu ya miezi 6. Sisi tunafanya sio tathmini peke yake, pia tunatengeneza muundo wa sehemu nyingine itakayokuwepo. Wao wanafanya tathmini tu, lakini sisi hatuishii kwenye tathmini, pia tunatengeneza muundo wa sehemu nyingine ya tatu itakayokuja. Lakini mmeniuliza kuhusu ni nini tulichobaini. Cha kwanza kikubwa sana, kuna mafanikio makubwa sana. Hatujapata hata mwananchi mmoja ambaye anasema hajaona manufaa. Na sasa hivi tumetoka kujionea kwa macho yetu mafanikio. Zanzibar na bara kote tunapata jibu moja kwamba TASAF imeleta mafanikio. Imeleta mafanikio kwa sababu kwanza kabisa hata wale ambao waliogopa mwanzoni kwamba huu mpango ni Freemason, lakini sasa hivi ndio hao wanawania usiku na mchana na wao waingizwe katika sehemu hii ya tatu inayokuja. Lakini tumejionea kwa macho ujenzi wa nyumba bora tofauti na zile za zamani. Ukienda kutembea unaona ile ya zamani alikuwa anaishi na hii ya sasa. Unajionea watoto wanavyokwenda shule. Kwa sababu gani? Sasa wanapata milo miwili